Na asante sana, nilikwambia bado nitaendelea kuzungumza na baadhi ya viongozi, lakini hapa niko na mmoja kati ya viongozi wa timu kutoka halmashauri ambao wao wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaubakisha ubingwa na unabaki pale halmashauri ya Mngeta. Lakini pia huyu ni kocha, atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na ana kitu gani cha kuwatuahidi watu wa halmashauri. Dada, habari yako?
Salama, habari.
Pole ya safari ya mashindano.
Asante, nashukuru.
Unaweza ukatueleza safari yako ya mashindano mpaka mnaingia hatua ya fainali ilikuwaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, safari haikuwa rahisi, ila kwa uwezo wake tumeweza kufika fainali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka leo tuko hapa fainali.
Pole sana kwa mchezo ambao ulipita, lakini pia naomba utuahidi siku ya leo watu ambao wamefurika hapa kuja kutazama fainali hii, una lipi la kuwaambia?
Ambacho naweza nikawaambia watumishi na watu wengine ambao wanawasapoti timu ya watumishi, tunawaahidi ushindi. Tumetoka mbali, tumekuja kupambana na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunaamini tutatoka na ushindi siku ya leo.
Naamini hakuna mchezaji yeyote ambaye ana majeruhi mpaka sasa hivi.
Hakuna, wote tuko vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Membe.
Ah, bana, hapa nimeongea na Mariam Mbembe. Huyu ni mmoja kati ya makapteni wa timu ya watumishi ambao wameingia hatua ya fainali, na kama ulivyomsikia hapa amesema ushindi ni lazima. Wametoka safari ndefu mpaka kuja hapa kushindania hii hela, kwa hiyo ushindi ni lazima. Usibanduke, endelea kutufuatilia SQUEEZE MEDIA. Dada, asante kwa time yako, lakini pia tutazungumza tena baada ya mchezo.
Nashukuru.
Asante sana bana, endelea kutufuatilia media ya.